Hapa ni katika kanisa la Nairobi Pentecostal Valley Road. Kuna nini ndani? Kuna harusi. Ni harusi kati ya dada Mary Mwihaki Nyaga na kasisi John Waituha Wachira. Mambo yaliendelea vizuri sana kwa nyimbo na maombi hadi pale panapowatia tumbo joto maharusi wengi kila panapoadia. Wakati kasisi anapouliza swali, ikiwa kuna yoyote yule ambaye anapinga harusi hii ajitokeze mara moja au aendelee kunyamaza hadi milele. Wakazuka wangu wangu waliotaka kusema na walipasua mbarika.
Hafai kufanya harusi. Alinipatia mimba kisha akaenda nyumbani akaambia mamangu. Ndio hivyo, no, what am I doing? This is the letter. Nikaenda kwa Vida akadanganyana ati ajiandike. Look at me, wacha kujificha. Wewe, kwa nini hukupiga? Alikuwa
Si fedheha ya nani hiyo kwa kasisi? Akawa ghafla hajui awe mgeni wa nani. Kutapika sikutapika na kulia sikulia, mambo yamesambaratika. Na madai yanaendelea kutolewa tu kadamnasi. Kilichofuata ni zahma. Mama Thabitha Wanjiku adai binti alipachikwa mimba na kasisi huyu huko Nakuru na kutorokwa. Hayakuishia hapo. John Ng'ang'a naye alikuwa na kilio chake. Asema mamake ambaye sasa ni marehemu alizaa na kasisi huyu. Salala.
Tuko tumechora babangu plot, babangu alikuwa prison warder. Akakutukachia plot 2000, alikufa 2000, tukachia plot na babangu ati yenye tutainherit. Alafu akakuja kadanganya in the process, mamangu wakapata mtoto.
Na huko Nakuru ana mzigo wa kumlea mdogo wake binti ya kasisi huyu Jessica Ranja, akiwa mwenyewe ni yatima. Fedheha. Baadhi ya waumini waliowakasirikia wanahabari kwa udaku wao na kushirikiana kuwatimua huku wakiyatuliza mambo. Waliobwaga kasheshe hata hawakusubiri kutimuliwa. Walitoka nje wakisema haja yao ilikuwa ni kulitimbua jipu la kasisi huyu ambaye wanadai kazaa na zaidi ya wanawake watano huko Nakuru. Walitaka kasisi atimize majukumu yake.
John wakati alijua niko na mimba, mi sikuwa nimeeleza mama. Yeye alitoka hapa akaenda akaambia mama nyumbani, Esther ako na mimba yangu na usijali, nitakuwa responsible na after mtoto akizaliwa tutajua venye tutapanga mama na harusi. So wakati tu nikiendelea hivyo na ujauzito wangu, John akaanza kukata simu, kupiga, ukipiga ni mteja, saa zingine anakupigia.
Na huko mlikutana kanisani?